Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Wapendwa, hamjambo? Basi Yesu amekuwa mwaminifu na ni mwema sana. Ametujalia tena nafasi ingine ya sisi kuzungumza tena, kushiriki neno lake na kuongea mawili matatu kwa ajili ya kujenga mwili wake. Basi bila kupoteza muda, ningependa nizungumze na wanadamu kiujumla, wewe unayenisikia, kwa lugha ya upole sana, ya unyenyekevu. Wanadamu, ukweli wa maneno, mahali ambapo tumefika, Yesu na atusamehe. Manake macho yangu haya ninapotazama, ninapoangalia, nimefikia mahali wanadamu wanatukuza dhambi, wanafurahia dhambi, wanapromote dhambi, hata makanisani, hata misikitini, hata kazini. Uzinzi umeenea kwa kasi sana miongoni mwa wanadamu. Uzinzi umeenea mitandaoni. Uzinzi umeenea makanisani. Ndiyo, makanisani. Uzinzi umeenea hata misikitini. Uzinzi umeenea hata kwenye idhaa za redio. Na ninasikitika sana kwa ajili ya watangazaji wenzangu, ndugu zangu, kwa unyenyekevu sana ningependa kusema nyanyi wanahabari. Mwimbaji mmoja aliwahi kuimba nyimbo na akasema, nawaombea waandishi wa habari wamuamini Mwokozi awaokoe wote wabadilike, waitumie taaluma yao kuihubiri Injili dunia yote kweli ibadilike. Kweli nimekuja kutambua alikuwa ameyaona haya. Nimekuwa nikisikiza idhaa moja ya redio na waimbaji, konradhi, watangazaji waliokuwa wanatangaza hapo. Kwa mazungumzo yao nikashangaa, jameni, kweli hii ndiyo dunia ambayo tunaishi sasa? Huu ndio ulimwengu ambao tupo sasa, ambao wanadamu wanaishi sasa. Kusifia uzinzi, kusifia usherati umekuwa ni kawaida miongoni mwa wanadamu. Kasikia mmoja kasema, wewe uko mwaminifu kwa mke wako? Mwenzake akamjibu akasema, ndiyo, niko mwaminifu kwa mke wangu. Huyu akamjibu akamwambia, ni vile chakula unayokula unapikiwa na mke wako. Kuja huku nje uonje chakula cha wanawake wengine, utajua chakula cha mke wako si kitamu. Nikashangaa, jameni, vijana wangapi wanasikiza idhaa kama hii? Na sisemi hivi kupiga vita wanahabari, hapana, bali nawaonya kwa upole na utaratibu. Yesu awahurumie na awasaidie. Sio nyote, bali wachache wenu wanawaharibia sifa. Baadhi yenu wanawachafulia sifa. Ndio, huenda ukasema ulikuwa wataka aseme vipi au aongee nini? Wataka wanahabari waongee nini? Sitawapangia kazi yenu, manake ndio kazi yenu mliisomea hiyo, ila mimi nitawaonya tu. Angalieni kile mnachokisema. Kumbukeni mko hewani na masikio mengi yanawasikia na hata baadhi ya macho pia yanawaona. Yale unayoyasema redioni, chunga sana yawe ya kujenga roho ya mtu na wala si ya kubomoa roho ya mtu. Manake siku itafika utataka kupeana hukumu. Kile ulichokifanya duniani, hapo ulipo unapozungumza na wanadamu wa tabaka mbalimbali, redio hiyo inasikika na watu wengi Kenya mzima na hata duniani pia. Ulikuwa unazungumza nini? Je, ulimtukuza Muumba wako? Ulimsifu Yesu? Je, ulifanya mapenzi yake? Au tamaa za kidunia, uzinzi, usherati, uovu ndio uliokuwa unaueneza? Nawapenda sana wanahabari. Yesu awasaidie na awatie nguvu. Kwenu wachungaji, nanyi pia mmekuwa chanzo cha waumini wenu kufanya maovu. Sasa hivi imefikia mahali mnatukuza dhambi kanisani. Kwa sababu gani? Ya sadaka. Mchungaji anaogopa atakapokemea muumini ama mshirika wake, basi chuma chake ki motoni, atalala njaa, wake wake watalala njaa, au watoto wake watalala njaa. Lakini nina jambo juu yako. Yesu alisema, basi muonyane nyinyi kwa nyinyi kila kuitwapo leo. Usipoonya washirika wako au waumini wako, basi ipo siku utakuja kutambua ya kwamba pumzi hiyo, upepo huo unaopumua wewe, umeshikiliwa na mtu sehemu fulani. Niwasomee Mathayo 23:13 inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Wachungaji, mabishopu, mapasta, manabii, onyeni kanisa. Muda huu sio muda wa toa ubarikiwe, bali ni muda wa kanisa kujitakasa, muda wa watu kuacha dhambi na kumtumikia Muumba wao. Hamtaki hivyo? Basi tusonge mbele. Maadamu Yesu yupo anaishi, tutakuja kuyaona mbele. Mbarikiwe sana. Sina mengi, tutazungumza mengi Yesu akitujalia. Mbarikiwe, amina.